Courage. Siku zote katika mapambano au vita, ujasiri ni kitu muhimu sana. Kwa Wakorinto kupambana na nguvu za uovu katika mji wao walihitaji ujasiri. Ulimwengu umejaa uadui dhidi ya watu wa Mungu, na kama huna huo ujasiri huwezi kuishi kwa ajili ya Kristo. Huwezi. Ndio maana Yesu anasema msishangae ulimwengu ukiwachukia. Kwanza ulinichukia mimi. Ulinichukia mimi. Kwa hiyo msishangae, ni jambo la kawaida. Mtasemwa vibaya, mtakataliwa kwa sababu ya maisha mliyoyachagua ya kunifuata mimi. Lakini jipeni moyo. Paulo alijua kuwa Wakristo waaminifu wanaweza kukata tamaa kwa sababu ya magumu wanayopitia. Na ndio maana hata kwenye Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 12 ule anasema kwamba mtu yoyote anayetamani kuishi maisha ya utauwa, huyo ataudhiwa, atafanyiwa dhihaka, atakataliwa kwa sababu amechagua njia ya utakatifu. Anasema kuweni majasiri kwa sababu njia mliochagua ni njema. Ujasiri wenu una thawabu mbele za Mungu aliye hai. Kama huwezi kuwa jasiri, mimi nakwambia uovu unaweza ukaharibu ndoa yako. Kama huna ujasiri wa kupinga uovu, uovu unaweza ukaharibu utumishi wako. Kama huna ujasiri wa kupinga uovu, uovu unaweza ukavuruga maisha yako. Kama huna ujasiri wa kupinga uovu, uovu unaweza ukaharibu taifa lako. Kuwa jasiri. Unajua kwenye hii vita ya corona tunampa credit sana rais wetu. Sana. Kwa sababu miongoni mwa wanasiasa wote ulimwenguni wote, yeye ameshika, naweza kusema namba 1 kutokumwonea haya Mungu aliye hai. Wakati wengine wanahangaika na sayansi na nini, yeye akasema siwezi kufunga makanisa kwa sababu huyo tunayemwabudu huyo ndiye mtawala wa vyote. Tunawezaje kuyafunga haya makanisa? Yeye akiamua tutakufa, tuweza tumefunga au hatujafunga makanisa. Unajua akavaa roho ya ujasiri. Ujue sio kitu cha mchezo. Wanasiasa wenzake wanamdharau, wanamkejeli, wanamwambia angalia sasa, badala ya kutuletea mambo ya kitaalamu unatuletea mambo ya maombi. Maombi ndio nini? Hawaelewi kwa sababu nia zao hazijageuzwa. Glory be to God. Lakini mimi nakwambia rais wetu alionyesha ujasiri. Nataka wote sisi watu wa kanisa hili tusimame kwa ujasiri kwenye maisha yetu. Pale inapobidi kusimama kwa ajili ya Mungu, tuseme hapana Bwana. Hata kama mtanisema vibaya, hata kama mtanikataa, hata kama unajua lazima nisimame kwa ajili ya Mungu aliye hai. Maana yeye ndiye anayenilisha, maana yeye ndiye anayenipa uzima, maana yeye ndiye anayenipa furaha. Nitamwachaje? Be man of courage. Unaweza ukapoteza ujasiri kwa marafiki zako kuambia mimi sasa maisha yangu sio yale, ukaona haya. Wewe huishi kwa ajili ya Kristo. Biblia inasema ndani yake yeye tunaishi, tunaenenda na kuwa na uhai wetu. Huyo mtu wa namna hiyo unamuoneaje hivi? Unamuoneaje haya? Paulo anasema wengine watatuacha, wengine watatukimbia, lakini vaeni ujasiri. Mstari wangu wa mwisho ninapomalizia mahubiri yangu kwenye Wathesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili. Wangapi wameshawahi kusoma kitabu cha Wathesalonike? Wathesalonike, asante. Wathesalonike wa pili sura ya 3 na mstari ule wa 3 anasema, lakini Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda na yule muovu. Napenda hiyo. Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda na yule muovu. Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara. Nani atakayetufanya imara kwenye ndoa zetu? Nani atakayetufanya imara kwenye maisha yetu ya ujana? Nani atakayetufanya imara kwenye utumishi wetu? Bwana ni mwaminifu atakayetufanya kuwa imara na kutulinda na uovu wote. Glory be to God. Simama kwa miguu yako. Kumbuka, tupo katika ulimwengu ambao tumezungukwa na maovu kila upande. Kila upande. Maisha ya vijana yanaharibika kwa sababu wamezungukwa na uovu.
Kulia bangi, kushoto uasherati, huku kuabudu sanamu. Ni uchafu na uovu wa kila aina. Ndoa zinavurugika kwa sababu tumezungukwa na uovu kila mahali, hatuko salama. Makanisa yanavurugika kwa sababu ya uovu, tumezungukwa na uovu. Tunawezaje kuishi kwa ajili ya Kristo katika ulimwengu ambao umeharibika kimaadili? Ulimwengu umeingia kanisani na kanisa linapotoka. Biblia inasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, kataa, usikubali. Na Mungu ni mwaminifu, anaweza kukufanya wewe kuwa imara kwenye ndoa yako. Mungu ni mwaminifu, anaweza kufanya wewe imara kwenye ujana wako. Alimfanya Danieli kuwa imara akakataa uovu. Alimfanya Meshaki na Shadraka na Abednego kuwa imara wakakataa uovu. Alimfanya Musa kuwa imara akakataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Alimfanya Daudi kuwa imara akampiga Goliath. Alimfanya Elia kuwa imara akaangusha na kuteketeza miungu yote ya Baali. Aliwafanya watu wengi kuwa imara. Leo niko mimi na wewe. Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unaanguka kwenye maovu? Kwa nini maovu yanakutawala? Mkimbilie Mungu mchana wa leo. Yuko tayari kukufanya imara ili uweze kuishi maisha yenye kuleta tija kwenye ufalme wake. Glory be to God. Twende mbele za Bwana.